Hata unapopita kwenye pito lolote, neno la Mungu lipo kwako. Roho Mtakatifu atafanya Umeshasoma neno lipo moyoni, kuna namna lazima alitoe moyoni mwako akukumbushe, ili lile neno likusaidie. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe. Ngoja tusome neno ili tunapozungumza haya mambo mengine basi tuwe tuna msingi, sio ukasema huyu naye anapiga story tu hapa, unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Nitasoma kutoka katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hatuna shida na lugha zote zote. Tuna lugha ya Kichaga, tuna lugha ya Kiswahili. Bwana asifiwe. Hamna shida tukiongea Kichaga.
Hakuna shida.
Haleluya. Naomba nisome kwa ya Kiswahili kwanza. Waebrania 4:12. Naomba nisomee ambao umepata.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye hii tafsiri ya Wagideoni, Wagideoni wanasema ni ya Kichaga sasa. For the word of God is living and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even the division of soul and spirit, and of joints and marrows, and is a discerner of thoughts and intents of the heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye Amplified Bible anasema, for the word that God speaks is alive and full of power, making it active, operative, energizing, and effective. It is sharper than any two-edged sword, penetrating to the divining line of the breath of life. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiendelea hapo kuna kitu amekiongezea. Bwana asifiwe. Ndio maana mara nyingi tunashauri unaposoma neno la Mungu pata usome na tafsiri mbalimbali.
Amen.
Unaposoma tafsiri mbalimbali za neno hilo hilo moja, kuna kitu unakuta kimeongezwa ambacho yawezekana walioitafsiri kwa hii tafsiri, ndio maana wametofautiana. Hawa Amplified kuna vitu wameviongeza ambavyo walivyotafsiri hizi zingine ni kama vilipunguzwa, ila kuna namna ambavyo wao waliona. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma tafsiri mbalimbali za neno lile lile moja, kwa mfano ningesema hii sasa tusome kwa tafsiri zote, tutamaliza kesho.
Amen.
Hello? Lakini kwa hizi ambazo tumeshasoma ya Kiswahili, hii ya Kizungu hichi cha Wagideoni na hii Amplified Bible, kuna kitu kimeongezeka kwamba lile neno ambalo Mungu analiongea, Bwana asifiwe.
Hello. Mm.
Bwana asifiwe, lina nguvu, li hai.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana hata kuna mahali mchungaji akasema kuna muda utasikia neno Mungu anakupa tu vu, umesoma kitabu fulani au mstari fulani huku kwenye Biblia, lakini kuna muda, kuna kitu Mungu atazungumza na wewe hakipo humu, lakini bado linabaki kuwa neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako amebubujisha hilo neno ukapata kulisikia vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hilo neno linakuwa la wakati.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Linakuwa neno la wakati kwamba hebu leo usitoke, nataka nikae na wewe.
Bwana asifiwe. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Unaelewa hiyo kitu? Unajua mara nyingine hiyo, mara nyingi unajua inawakuta wapendwa, alafu sidhani kama muda mwingi tunaelewa. Unajua wewe una, tuseme una mahusiano, sio tuseme wewe, mimi tayari, wewe tayari una mahusiano na Mungu, na mahusiano haya ni zaidi ya yale mahusiano ya kimapenzi ambayo tunayo duniani. Duniani kuna muda mpenzi wako atataka kukaa na wewe, hata kama hamtaongea neno, lakini ile tu kukaa karibu, wanasaikolojia wanasema ni maongezi zaidi hata yale ambayo mngeweza kuongea kwa kinywa, kwa sababu kuna lugha ya mwili. Hello?
Hello.
Roho Mtakatifu na yeye rafiki yetu, mpenzi wetu, kuna muda sawa, tutakuwa tuko kwenye mjumuiko na watu wengine, Roho Mtakatifu atataka kukaa na wewe. Kuna vitu anataka kukaa na wewe, kuzungumza na wewe. Muda mwingine anataka yeye aongee umsikilize, lakini mimi nina ratiba na mtu fulani, koro baadaye bana. Hello? Hujawahi kuona mtaani tunasema umemkacha, alafu umeenda kule unakoenda unakosa amani, yaani unavurugwa kwa lugha ya mtaani. Kile ambacho ulitamani ukakifanye nje hakiwezekani tena. Kwa sababu gani? Unakosa hamu ya kukaa kule. Hello? Hello? Kwa sababu kipimo kikubwa cha mahali ulipo au usalama wako ni amani, utulivu, raha ya moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi nipo mahali sahihi? Unajisikiaje? Kwa mfano, kuna mtu ambaye amekosa amani hapa, amekosa amani. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua, na sio amani tu ile ya kidunia, kuna ile amani ya kimbingu, na mpaka uwepo wa Mungu na uhisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunavyotaka kusema tunataka tuone ufalme wa Mungu, lazima tusome sera za ufalme wa Mungu.